Katika wasanii ambao katika miaka ya hivi karibuni wanaweza kuwa na mafanikio makubwa sana, basi unaweza usiache kumtaja Marioo. Ni miongoni mwa wasanii wadogo kiumri, lakini wakiwa na mafanikio makubwa sana. Na moja kati ya vitu ambavyo vimechangia zaidi kuwa na mafanikio makubwa kwa Marioo kwamba amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hawaongei, yani hana mdomo, hazungumzi lolote, lakini kazi yake imekuwa ikizungumza zaidi. Kwenye collab amekuwa amekiua sana, lakini pia kwenye nyimbo zake binafsi pia amekuwa akifanya vizuri sana. So ni dhahiri kwamba tunatakiwa kumheshimu, tunatakiwa kumpa nafasi, lakini pia kumpongeza kwa hatua kubwa ambayo amekuwa akiifanya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram alionyesha na yeye kwamba si mtu wa kuvimba na ni mtu wa kurudisha shukurani, na anatambua kabisa ni kwa namna gani ambavyo mwaka umeanza umekuwa na baraka kwake 2024 mpaka kuisha. Kapata mtoto, kapata album kali ambayo mashabiki wameipokea vizuri, lakini si kuipokea tu, bado pia mtoto wake akamshirikisha kwenye hiyo album kama mwandaaji mkuu. Sasa kupitia taarifa kwa umma ambayo aliitoa Marioo, inaonyesha wazi kabisa kwamba anaenda kuanza rasmi mwaka 2025 pale tarehe 24. Sasa unadhani unaweza ukajiuliza kwa nini tarehe 24 sio tarehe 1 ya mwezi wa kwanza? Yeye anaanza tarehe 24 Januari. Nitegee sambamba kabisa, twende pamoja na mimi kwenye hii video, naamini utanielewa kwa nini nasema Marioo ametangaza kuanza mwaka tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Sasa kuna taarifa aliitoa siku tatu nyuma, alisema hii kwake kutoka Bad Nation ni taarifa kwa umma, akisema ni shukrani za dhati kutoka kwa Marioo. Jumbe mzito kabisa. Anasema kwa mashabiki wangu wapendwa na washirika, kwa pamoja tunayo furaha kubwa na shukrani kwa mapokezi makubwa ya albamu yangu ya The Godson tangu ilipotolewa tarehe 29 Novemba mwaka 2024. Upendo na mchango wenu usio wa kifani umekuwa nguzo muhimu katika safari hii muhimu kwangu. Kwa mashabiki wangu wa kipekee, asanteni kwa kuendelea kusikiliza, kushiriki na kusherehekea kazi hii nzuri pamoja nami. Nguvu na shauku yenu vimenitia moyo kuendelea kuleta muziki bora na kuvuka mipaka katika sanaa yangu. Kwa timu zangu za uzalishaji na masoko, shukrani kwa bidii na kujitolea kwenu ambavyo vimewezesha mafanikio ya albamu hii. Kila wimbo, kila kampeni na kila juhudi ya ubunifu imeleta tofauti kubwa. Kwa wasanii wenzangu waliojitokeza na kushiriki katika albamu hii na matukio mbalimbali, na washukuru sana kwa imani yenu na ushirikiano wenu. Pamoja tumetengeneza kitu cha kipekee na nina heshima kubwa kushiriki safari hii pamoja nanyi. Hii ni mwanzo tu na naahidi kuendelea kuwapa kilicho bora zaidi katika miaka ijayo. Tuendelee kuweka msisimko hai na muziki ukiendelea kutuunganisha. Kwa shukurani na upendo, ni Marioo wa Bad Nation mwaka 2025 na The Godson imekuwa pale kama identity. Sasa hakuishia hapo Marioo. Sasa nakuja kukueleza ni kwa nini nasema anaenda kuanza mwaka 2025 rasmi tarehe 24. Tunafahamu kwenye top albums The Godson imekuwa juu pale kwa muda mrefu, imesumbua, lakini pia kwenye album ambazo zimekuwa streamed zaidi na zimekuwa zikitrend Boomplay, The Godson ya Marioo imekuwa ni ya kwanza pale juu, namba 2 ikiwa ni ya Zuchu Peace and Money. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo amevishare akiwa ni miongoni mwa watu ambao ana trend sana katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano top songs ambazo zinaendelea katika top 10, basi namba 4 za juu zote ni ya kwake, ikiwepo Nairobi akiwa amemshirikisha Ben, Wangu akiwa na Harmonize, Salio akiwa peke yake, Soba akiwa na Alikiba, Holiday imekuja kukawa namba 5 pale ya Diamond Platnumz, wakati yeye bado yuko kule juu namba 4 za juu kabisa. Sasa kilichonifanya nikueleze ama nikuonyeshe ama nikuambie kwamba jamaa anaenda kuanza rasmi mwaka 2025 tarehe 24 ni baada ya post ambayo ameiweka kama Bad Nation kwamba live itakuwa ni God is Son in Dar es Salaam. Hii itakuwa ni Januari 24th Januari ambayo itakuwa ni mwaka 2025 pale Warehouse Masaki. So ameweka wazi Tunauanza mwaka 2025 na bonge moja la performance kutoka kwa Toto Badi, Marioo mwenyewe ambaye kwa namna moja ama nyingine anapenda kuwapa burudani wote. Ngoma zote 17 kutoka kwenye album ya The Godson zitapigwa live tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 pale Warehouse Masaki, ambako tayari wameshatoa namna ya kupata tickets zao, na ni moja kati ya naweza nikasema kitu ambacho watu wengi wanakisubiri kwa hamu, kwa sababu uwezo wa Marioo unajulikana, nafasi yake kwenye game inafahamika vizuri, na namna ambavyo kiukweli ameendelea kufanya poa kabisa. Hongera kwa Marioo kwa kuwa ameamua kudedicate muda wake, ameamua kudedicate nguvu na kila anachokifanya yeye pamoja na timu yake katika kuhakikisha watu wake wanapata kile ambacho wanastahili. Lakini sambamba na hilo pia naweza tukampongeza baby mama wake Paula, ambaye amekuwa akisupport, amekuwa naye bega kwa bega, amekuwa akionyesha dhahiri kabisa kwamba anapenda kile ambacho baba watoto amekuwa akikifanya, lakini pia anaheshimu na kuthamini mchango wake, na ni miongoni mwa watu ambao anawa count on kama baba bora wa familia, lakini pia baba bora wa mwanae na moja kati ya mume anayemtarajia. So furaha ya Marioo ya kuwepo katika kutumbuiza ama kuonyesha dhahiri kwamba anaenda kufungua mwaka ni moja kati ya tafsiri ya moja kwa moja kwamba Bongo Flava saizi imekuwa changa karata zako mapema, kwa sababu ukisubiri sana wenzio wanamaliza kila kitu. Ni muda sasa wa kuamka kwa kila mmoja kuonyesha na kuieleza dunia kwamba muda wake umefika na anaweza akafanya vitu bora zaidi ya vile ambavyo wengine pengine labda anaweza akazania, kwa sababu being top artist all the time si kitu kidogo, si kitu kidogo wala si kitu cha kubeza hata kidogo, kwa sababu ni kwa muda mrefu watu wengi wamekuwa wakisimama wakiinuka, lakini wanaanguka, ila yeye amesimama na ameamua kusimama moja kwa moja. Consistency yake imekuwa ni kubwa sana, na sidhani kama kuna namna yoyote ile tunaweza tukapingana nguvu na energy ya Marioo ambayo amekuwa akiiweka katika muziki wake, namna ambavyo amekuwa akiishi maisha yake na namna ambavyo amechagua aina ya maisha ambayo yeye anaishi. So congratulations to her, Marioo, lakini pia baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakishirikiana nao kama ambavyo yeye mwenyewe amewatambua ni jambo jema na ambalo kiukweli sisi kama wadau wa muziki ni kuunga mkono. So tarehe 24 jitokezeni Warehouse Masaki, pateni tickets zenu, na maelezo zaidi unaweza kupita kwenye platform ya Marioo, lakini pia na platforms zingine. Bad Nation nadhani wametoa maelekezo kwa ukubwa zaidi namna ambavyo unaweza ukapata taarifa muhimu zaidi na za uhakika kuhusiana na show ya Marioo. So naamini kutakuwa na surprise nyingi za wasanii ambao wamewataja, naamini watakuwepo na wao pia wataenda kumuunga mkono moja kwa moja. Hii ni Hatua TV, kwa nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.